Bana, jina kubwa sasa hivi mtandaoni ni Nyange, kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na jina hili lime kuja kuwa kubwa sasa hivi kutokana na kile ambacho kimeendelea kwenye interview ya Mashamsham akiwemo Ricardo Momo, lakini Mama Dangote kupitia simu na mtandao kukuza hii habari kuwa kubwa zaidi. Jina Salum Eid Nyange limezuka leo na limekuwa kubwa, na tunaambiwa huyu hapa ni baba mzazi wa Diamond Platnumz kwa mujibu wa mama yake na kaka yake mkubwa Ricardo Momo. So hili jina Nyange linazidi kuwa kubwa, linazidi kutamkwa mtandaoni mara baada ya kufahamu ukweli kuhusiana na Nasibu Abdul ambaye tulikuwa tunamfahamu kama mtoto wa mzee Abdul, kumbe ni mtoto wa mzee Nyange. Mungu amrehemu, tunaambiwa ameshafariki. So kina trend hiko na tumeona watu wameongea tofauti tofauti, familia mtandaoni kumesemwa sana mengi, wengine wakipinga kile ambacho kinasikika na kuonekana pia, lakini wengine wakishadadia na kufurahia pia kusema kwamba wamejua ukweli. Sasa upande wa pili kulikuwa kuna maneno mengi sana. Huenda basi Diamond Platnumz na Dayna Nyange wakawa ni ndugu kutokana na hili jina la Nyange kuweza kufanana. So Dayna Nyange pia alichukua time yake kuweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram picha yake na Diamond Platnumz, na anamkaribisha kwenye ukoo wa mzee Nyange. Tunafahamu Dayna Nyange, Dayna Nyange, Dayna Nyange. So kusikika kwa jina la Nyange watu wame connect dot na kuhisi kwamba huenda pia kukawa kuna undugu wote. So Dayna Nyange ameshare picha zake na Diamond Platnumz, walikutana hapa nafikiri kwenye moja kati ya uzinduzi WCB Wasafi, na ameisindikiza na caption, wapendwa, nisaidieni kumkaribisha kakaangu kipenzi kwenye familia Nasib Nyange, Diamond Platnumz, afaka hashtag Nyange. Comments zimekuwa ni nyingi sana kwa Dayna Nyange siku ya leo, na pia posti hii hapa imepokea comments nyingi tofauti kutoka kwa mastaa tofauti tofauti na watu wake wa karibu pia, wengi wakicheka na kufurahia hiki ambacho kinaendelea. So tutaendelea kufanya pia jitihada za karibu kuweza kumtafuta Dayna Nyange kufahamu pia ni kweli huu ukoo una chochote ambacho kinaingiliana hapa basi ambacho tunakiona kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Muda mfupi baadaye Baba Levo pia, moja kati ya wafanyakazi kutoka Wasafi Media, aliweza kushare picha ya jioni ya leo akiwa na Diamond Platnumz, Idi Santos, Ricardo Momo pamoja na yeye pia, na kuisindikiza na caption Nyange Family, na sisitiza hatuna undugu na Dayna Nyange, alafu akamtag Dayna Nyange na kucheka sana. So huyu anaendelea pia ku pigania upande wake pia, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya mbali na kuwa msanii, lakini amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanampambania sana Diamond Platnumz kwa wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya. So ameingilia kati swala hili na tutamtafuta pia Baba Levo kwa wakati wake. Hili swala ni pana sana, kila mmoja kuweza kufahamu amepokea vipi hii na kwa nini imekuwa sasa hivi sana kwenye mitandao ya kijamii. So Baba Levo kama amempiga stop hivi Dayna Nyange, we usogee kwenye hii familia ya mzee Nyange, mtulie huko. So tutaendelea kufuatilia, lakini majina ya Nyange yanafanana pia, Dayna Nyange, Salim Eid Nyange na watu wote ambao ni Nyange family. So hicho ndio ambacho kina trend na kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Mimi nataka kufahamu wewe pia mara baada ya kuyasikia haya yote, kumsikia mzee Nasibu ambaye amefanya pia interview leo, lakini Mama Dangote na haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nataka kufahamu kutoka kwako upo upande gani hasa? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa ndugu zetu wa karibu DSTV, behind the camera Mula.